Hawa mabinti kwa nini baadaye wanakuja wanabadilika, wanafanya vitendo vya kishirikina? Na saa nyingine inaweza ikawa mnapikiwa chakula lakini kumbe kile chakula mnachopikiwa ni chakula cha kishirikina. Nitakuja kuhadithia kisa cha kweli kabisa ambacho kimetokea, kisa ambacho kimekuwa kina masikitiko makubwa mno. Masikitiko ni kwa sababu tunawaamini sana baadhi ya mabinti ambao tumekuwa tukiwaajiri katika kazi, katika majumba yetu kwa kutusaidia kazi. Lakini pia hata wale ambao wamekuwa na baadhi ya mabinti yao wanakaa nao katika majumba yao, ni vyema wakajua kwamba kuishi vizuri na huyo binti pia ni sehemu ya kumsaidia kuishi vizuri na watoto wako. Kama utamnyanyapaa, umemtoa mtoto wa watu kijijini huko ukamleta hapa mjini, lakini amefika mjini, unaishi nyumba nzuri, chakula unapokula wewe unakula vizuri na watoto wako, alafu yeye unampa mabaki, au yeye unamwambia kwamba aende akakae chooni alale kule aweke godoro au ale au akakae store au akakae jikoni anakula peke yake. Anajihisi yeye moyoni kama vile sio binadamu, anajihisi moyoni kama vile yeye labda ana matatizo fulani. Kwa hivyo saa nyingine matatizo tunachangia wenyewe sisi ambao tunawachukua wadada wa kazi. Tukishawachukua wadada wa kazi, tunakuja tunawafanyikisha kazi kama vile wanyama. Unaweza ukamchukua mdada wa kazi alikuwa mbaya, lakini kwa wema ambao utakomtendea ndani na kuishi naye kama mdogo wako na kuishi naye kama mwanao, hata kama alikuwa na madhara ambayo amefundishwa na baadhi ya ndugu zake huko ya kishirikina, aidha alikuwa mchawi, kuruka mwanga, yanaweza akakusaidia wewe kwa namna moja ama nyingine kutodhurika kwa watoto wako, kutodhurika kwa familia yako, na ukapata maisha yaliyokuwa mazuri. Tuwapende sana watoto wetu na tuwape maadili mema. Lakini katika kuwapenda watoto, hata wale ambao tunaowatoa sehemu mbalimbali, wengine hapa hapa Dar es Salaam, ambao wanakaa majumbani mwetu na watoto wetu baada ya sisi kuondoka, ni vyema nao tukawapenda ili watoto wetu wapate maadili yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu, hili ni somo maalumu nitakuja kulitoa, ni uchawi wa namna gani unaotumika majumbani. Uchawi wa namna gani unaotumika majumbani na baadhi ya wale wadada wa kazi. Vipi utamjua dada wa kazi kama anaruka usiku ni mchawi au la? Vipi utajua katika moja ya dalili kwamba mtoto wako aidha na yeye ameshaanza kulishwa nyama za misukule na huyo baadhi ya dada waliokuja, si wote bali